Yeye ni namba 1, yeye ndo alianza kutambulisha vitu kama vile ulimwenguni kwenye nani tafsiria ya Wabembe wote. Kwa hiyo Recho ni namba 1. Kukitoka vizazi vingine vya vile, ina maana mama yabo ama tate yabo ni Recho. My nationally, I'm Congolese, I'm refugee from Tanzania. Lulu ni lwimbo lwa Instagram, oh, oh, Instagram, oh, oh, Instagram, oh, oh.
Na ndio maana nimemaanisha ile nyimbo ni ya kwa.
Kwa tunaruhusiwa kusema kwamba Ali Rek Maswaga aliwahi kumwandikia Nyagomani wimbo au?
Hiyo kauli achana nayo. Hiyo kauli achana nayo. Naomba sikia Sheri Beverly, furaha yote yangu ni wewe, furaha ya roho yangu ni wewe. Mungu ndo alipanga mimi na wewe tupendane. Naomba sikia sheria safi, furaha yote yangu ni wewe, furaha ya roho yangu ni wewe. Mungu ndo alipanga mimi na wewe tupendane. Tulikutana tu vile, tutapendana tu vile mama, tutapendana tu vile. Ni mapenzi yake Mungu tupendane. Tulikutana tu vile, tukapendana tu vile mama, tutapendana tu vile. Ni mapenzi yake Mungu tuishi na wewe.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbushe tena kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kama ilivyo kawaida yetu. Mimi naitwa Chance Kivuruge, mbele ya screen ya kamera zetu nipo na Echiba Samaki, lakini pia yupo na Ali Rek Maswaga. Ndio hivyo ndugu yangu kwenye kukutambulisha, au labda pengine kuna majina mengine ambayo ni ya kitofauti.
Majina ni mengi sana, sema hayo ndo bado yameanza kujulikana, ni lazima tuongeze mengine bado.
Ya nyuma ya pazia labda ni ipi kwanza?
Hii ya nyuma ni
Ambayo labda sijaitaja kwa hapo na ungetamani angalau watu waisikilize.
jina ambayo nilipewa na kiongozi wangu mkubwa wa bendi ambaye anaitwa Nyoshi El Saadat. Nilikuwa naitwa Bazoka Butamu ya Bigiji.
Hivi Bazoka si ndio hiyo Big G?
Mwisho afu wanamalizia eti sukari ya warembo, ndo wanamalizia hivyo.
Ali Rek Maswaga aka Sukari ya Warembo, Bazoka utamu wa Big G. Ndio jina ambalo lipewa na Nyoshi El Saadat. Ni msanii ambaye anafanya kazi zake kwa upande wa Dar kule, ambaye ni Mkongomani.
Ndio. Anafanya tena kazi vizuri, tumeishi naye vizuri kabisa hadi leo tumerudi tena maskani, si unajua tena. Yeah.
Upo na Echiba Samaki hapa. Kabla ya yeye kuzungumza, kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa unacho kwanza kwa kumtambulisha kwa mmekutana vipi na kwa nini mpo hapa?
Yeah, mimi Echiba Samaki ana movie kwanza. Ameandaa bonge la kitu kikubwa sana tena kikali sana. Alafu cha pili amenishirikisha kwenye hicho kitu. Basi ndo kama umetukuta sisi tuko wawili hapa kwenye movie yake, mimi nipo.
Movie ya kisanii zaidi, wasanii waimbaji lakini pia wasanii waigizaji, wachekeshaji hao.
Ya vyote vimo mle ndani, kuna kuigiza, kuna kuchekesha, kuna kuimba, yani kila kitu kimo.
Yeye ataimba pia.
Yeye msanii mkubwa, sio unamjua ana nyimbo yake, ngoja utamsikia.
Echiba, mambo vipi ndugu yangu? Mambo vipi?
Salama baba.
Salama upo, nguvu ipo mia mia.
Yaani mimi natulia kama maji kwenye ntumbwi, kwenye nani alolo, yani kwenye ntungi.
Jamaa anaitwa Ali Rek Maswaga aka Sukari ya Warembo, sijui utamu wa Big G ndo majina yake hayo. Kwa upande wako pia kuna chengine ambacho kimeongezeka kwenye Echiba Samaki au ni ile ile tu?
Mimi ninayo majina mengi sana. Mimi tofauti na Echiba Samaki kuna jina linaitwa Wabazimu, Musazi wetu. Baadaye kuna lingine jina linaitwa Tsunami toka mbuga la Kimbunga, Bic Rouge Stylo de Correction, yani kalamu ya kusaisha, kalamu nyekundu. Ndio majina yangu mangu ingine jina yangu hii.
Alafu jina labda la kisanii, tukisema kisanii nataka kumaanisha labda Kikongo zaidi kwenye hizi nyimbo zenu hizi.
Jina yangu la kuimba nziki. Mimi njo Alireki Maswaga. Ala naruba. Nani mimi njo nani Tsunami.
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 Yeah man, samaki.
Watu wamekuzoea kwenye uchekeshaji, lakini angalau watu wanatamani pia kusikiliza. Je, Chiba Samaki kweli ameenda kwa upande wa Kikongo Kongo huko kwenye kuimba nyimbo za Lingala au ameenda kwa upande wa Bongo Flava? Sasa hivi tunatarajia kuona movie yenyewe angalau kwa freestyle kidogo, ndugu yangu, kwenye kuwapa watu ladha ya wimbo wako ambao unaweza ukawa umetuandalia kwa leo.
Mimi wimbo ambao kidogo na mwenyewe nimechangiza ili ni collab kidogo tukapenda tutoe na itashiriki kwenye hii movie ni My Nationally, I'm Congolese, I'm refugee from Tanzania. Lulu ni lwimbo lwa Instagram, oh, oh, Instagram, oh, oh, Instagram, oh, oh.
Instagram au Big Star Coming,
Sunaiyo ni My Time, njo titre ya mziki yangu, My Time is come.
wimbo wako au wimbo wa Nyagomani?
Nilimba wanyago. Ebe nishiere muona sawa. Ngoja niimbe wa kwangu bwana. Twashishi na baroki bana uchitoroka. Twashishi na bana uchito nyago. Iye.
Huo wimbo waga mnautumia sana.
Kabla kisha kumbuka mistari mkichwa ule mwengere chale ari yule
Ali Rek Maswaga, unamsikiaje ndugu yetu hapa?
Si unamjua mambo zake zile mbwembwe za kuchekesha ndo kama kawaida hivyo mwanangu.
Lakini pia kulikuwa na ile story fupi ya kusema kwamba Ali Rek kuna kipindi fulani aliwahi kufanya kazi na Nyagomani lakini haikutoka. Natamani nikusikilize kwanza kwa machache kabla ya kurudi kwa Chiba Samaki mwenyewe. Ilikuwaje? Chimbuko lenyewe ni lipi? Na kwa nini kazi haikutoka kiasi kwamba Nyago sasa hivi tunamsikia sikia? Na je, unajuta mara baada ya kuona Nyagomani kidogo ni kama ameenda hivyo unabaki pale pale au labda upo kwenye mipangilio mingine?
Yes, unajua wanasema kwamba sanaa haihitaji haraka. Ya, na kila kitu ikifika muda ni lazima kile kitu ukifanye. Mimi nilifanyaga ngoma na Nyago nikizani ina miaka kama miwili sasa hivi. Miwili. Ile ile ngoma ishaga iwahi kuiposti. Aliposti kwenye albamu yake ile kama nini sijui kama mwana wa Fizi ile alienda kuchukua hadi mama yake kutoka kule nyumbani. Ile kipindi ndo aliposti ile ngoma kama mwana wa Fizi najua hivi ile albamu yake. Ilikuwa kama ni track namba 7 hivi, Ngia Kale ndio ilikuwa inaitwa.
Lakini wewe hujaandikwa pale.
Mimi sijaandikwa, lakini ukifuata gisi nimeandikwa.
Imeandikwa Nyagomani featuring Ali Rek Maswaga.
Imeandikwa Nyagomani feat Ali Reke Maswaga, lakini ukisikia wimbo ni Ali Reke Maswaga feat Nyagomani. Utaelewa kupitia hicho kitu.
Na kwa nini imeenda labda kwenye ile EP yake au tuseme sijui ni EP sijui ni album kama sahau hivi. Kwa nini sasa haijaja kwa upande wako?
Yeah, jamaa aliona ni kazi kubwa. Na hadi sasa hivi kama unaona hatujatoaga hadi video ni kwa sababu ni kazi kubwa. Yeah. Kila siku jamaa ananicheki tunaongea ananiambia kwamba bwana ile ngoma ni kazi kuu. Wewe subiri tujiseti kila kitu tukiwa tuko fresh kabisa fiti fiti. Tunafanya ile kazi kabisa.
Kazi ilikuwa ni ya kwake.
Kazi ilikuwa ni ya kwangu. Ila kufatana aliona ile kazi ni kubwa akaniambia mwanangu mimi nakurudishia gharama yote nichukue hiyo ngoma. Nikamwambia basi hamna shida kama wewe unaandaa EP yako au album, chukua tu hiyo ngoma, fanya kama hivyo lakini ngoma itabaki ni ya kwa. Akaniambia basi haina shida.
Ina maana utunzi wa wimbo wenyewe ndio utakuwa umechangia kwa asilimia kama zote.
Ndio maana nimemaanisha ile nyimbo ni ya kwa. Ni ya kwa.
Watu tunaruhusiwa kusema kwamba Ali Rek Maswaga aliwahi kumwandikia Nyagomani wimbo au?
Hiyo kauli achana nayo. Hiyo kauli achana nayo. Hiyo kauli achana nayo. Amna, mimi ndo nilimshirikisha lakini alipenda ule wimbo ikabidi aweke kwenye pia yake. Hiyo ndo jibu yake, sio tu kwamba nimemwandikia nyimbo ama vipi. No.
Lakini pia matamanio yako labda mpaka sasa kwa upande wa Nyagomani ni kuja kufanya naye kazi au labda kidogo ni kama unamtazama tazama tu?
Kazi lazima kufanya naye kazi kwa sababu gani? Ndio, nikisema niangalie kwenye mziki wa Bongo Flava hapa nyumbani kwetu. Waanzilishi wapo na baadhi ya wale waanzilishi walioanza mziki wa Bongo Flava hapa kwetu anaweza kawemo. Kwa hiyo naangalia pia msanii yupi ambaye anaweza kufanya kazi naye, na zaidi sana Nyago ni mtu ambaye anasikiliza, anashaurika, yani nikimaanisha hivi. Bwana tufanye kitu hichi, tufanye hivi na hivi na hivi. Kweli ni kitu kikali. Tufanye. Tujaribu kwanza tuone kama itakaaje, ikiwa fresh unyama. Unaona?
Sawa bana, leo nipo na Ali Rek Maswaga lakini pia nipo na Chiba Samaki. Nafikiri unawaona kwa namna fulani hivi wanafanya shughuli zao ambazo zinakuwa ni za kitofauti. Wapo location wanaigiza, wana shoot movie mpya yako ambayo itatoka hivi karibuni. Ndugu yangu, kwenye tetesi nimekusikia kwamba unalalama sana kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea mtandaoni kama madansa, watu kucheza cheza, watu kama akina RECHOPIAH nini wanafurahi.
Mtazamo wako labda ni upi na kwa nini ulikuwa unalalama kuhusiana na hicho kitu, kuhusiana labda na video ya RECHOPIA?
Sawa. Sasa mimi naenda kwanza kuteketeza wale wote ambao wanalahani vitendo vya madansa kwenye mitandao ya kijamii, na wale wote ambao wanachukulia mtu akifanya kazi yake wanamchukulia mabaya. Ina maana wale ni mashetani wakubwa, tunawakemea, kwa sababu hakuna ambaye anamlipia mwenzake nyumba, hakuna ambaye anamlisha mwenzake, na hakuna ambaye alizaa mwenzake. Sisi wote tulijikuta duniani na kila mtu ana mzazi wake. Baba, mimi niko nalaumu kitu kimoja. Recho nilimuona, naanza na Recho kwa sababu Recho ndo nilimuona siku hizi mbili hapa. Recho ndo ametrend kwa sababu wati kama mno memono, wati kama mmo amevaa na yake bikini. Anacheza zake, anajiachia kwenye ulimwengu. Kula raha bado ngali mzima. Lakini nimeona watu wanalalama sana. Nani mwenye alizaa Recho? Wala vile gisi wanasemaka kwamba tatizo lako kijuso lakini hauna hela. Sasa yeye Recho hana juso, atakosaje kutafuta hela? Wamwacha atafute hela. Kila mtu ana njia yake ya kutafuta franga. Recho itu atumia ile itu angene maanga sana mpaka shamona nga elekeni. Njoo kuna wengine sijawahi kuona kwamba kabila zingine tofauti na za Wabembe zinasema kwamba mtu akivaa vile inakuwa ni tatizo. Mbona wapo wengi, yeye Recho ndo wa kwanza. Lakini wayangana na Recho no so Recho Recho bino Recho mwenye ashapatia Recho 500 ni nani? Wala mwenye alipeleka Recho kule Bulaya ni nani? Hakuna. Lakini ashile Recho no so Recho Recho Recho. Mimi kwanza hivi niko programe niko chunga mabango hapa. Natenda niyo basakia ne familia mpaka ninamisi anunge ni batoshe familia yangu pale. Mimi ule mtoto kwenye tafsinia ya ulimwengu wa sasa abenga. Yaani yeye yupo kwenye usawa kabisa. Mimi ananikosha kiasi fulani mpaka naishiwa najikuta na data. Najikuta kaa nirudishe kwa miaka nyuma nimfuate kule nchini Marekani. Na mimi kwanza niende kwanza nicheze cheze hata naye ile sengo nake. Unajua Recho alivyokuwa huku Afrika akukuwa na ile michenge. Sasa nashindwa kuelewa ule mnyaka wayo msanga Marekani ama ule mnyaka asaka na unwa shirimu bisa bisa. Juu ukiangalia madada wa sasa hivi wa Afrika tofauti na sisi Wabembe uko wetu wa sisi Wabembe. Yeye ni namba 1, yeye ndo alianza kutambulisha vitu kama vile ulimwenguni kwenye nani tafsiria ya Wabembe wote. Kwa hiyo Recho ni namba 1. Kukitoka vizazi vingine vya vile, ina maana mama yabo ama tate yabo ni Recho. Sawa. Recho kidogo anaanza enda naenda anafuata dunia kisi kunaenda. Nomba kuasholele Recho. Oholela mwaya sakini ilimbikini amango yatuchimbira etembo chinsenge. Emenya kawaida. Rihanna iko anatembea vile, nani mwiko amsumbua? Dar es Salaam wako wengi. Mbona semi wasanii wa Dar es Salaam pale? Ni wengi wanaovaa vile na wanafanya mziki na ndio mastaa wakubwa Tanzania.
Sawa, natamani nizungumze na wewe pia kidogo kwa upande wako ndugu yangu. Sasa hivi kuna project ambazo umeziandaa ikiwemo movie ambayo mtafanya na Echiba Samaki, lakini tofauti na movie yenyewe nafikiri ni kama kuna nyimbo ambayo unaweza ukawa umeiandaa. Ni ipi na project zipo vipi?
Yeah, kwenye mfumo ambao tunao sasa hivi, wiki ijayo na shoot video. Ikiwezekana zinaweza kuwa video mbili. Kuna Ni Hukumu na Ninakupenda Sana. Ni Hukumu ni ya kwangu, hiyo Ninakupenda ni nyimbo ambayo nimemshirikisha Kaluta. Audio tayari ishatoka, lakini video ndo ikiwezekana wiki ijayo sasa hapo ndo tunaingia location. Hizo zote video mbili kwa mkupuo tunashuti, alafu tunatarajia siku ya kuziposti, tunafanya promo nini kila kitu.
Kwa kwenye kari yako sasa hivi umeamua kuleta macomedians kwenye kazi za uimbaji hizi au?
No, sijamaanisha hivyo, ila nimetaka kumaanisha kwamba sio mimi naimba muziki wa bolingo. Yeah. Kwa sasa hivi tukisema tufate muziki tu tuimbe muziki wa bolingo wa bolingo wa bolingo wa bolingo, sasa hivi tunaangaliana na soko ya biashara, muziki unatembeaje. Kwa hiyo ukisema eti ubague eti comedian au mtu wa bongo flavor, ni lazima uwe nao karibu, maana wenyewe na wenyewe pia wana fans zao. Na mimi pia kama gisi na fans zangu mimi wenyewe inabidi tuchangie mafanzi wa alili, tupushiane, kimaanisha hivyo.
Sawa.
Ukaribu wako na Echiba Samaki nafikiri unaletwa na kazi, na kazi ambayo pengine inatarajiwa kutoka hivi karibuni, ikiwemo movie, lakini pia ikiwemo kama ni nyimbo sijui. Tutegemee kitu gani ambacho labda pengine kinaweza kikawa cha tofauti?
Kitu ambacho
Kinaweza kikaja kuwa cha kitofauti, labda tofauti na kazi zingine ambazo umetangulia kuzifanya.
Cha kitofauti, yani ni kama hiyo nyimbo ni hukumu, alafu hiyo ninakupenda sana. Hizo video mbili tazifanyia tu ni mazingira ya hapa. Maana bado tunajitafuta, tunajisupport sisi wenyewe, hatujawa na management wala nini. Unasikia? Kwa hiyo tutafanya kadri na uwezo wetu tu. Ya, ili tusikae kimya sana, wasije kusikia eti fulani ametupotea, amepotea na wakati kuna ngoma zipo. Ya.
Sawa. Kwa kumalizia na wewe ili nirudi kule, kipi labda ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanatutazama na watu ambao pengine walikumisi kwa muda mrefu kipindi kile ulikuwa haupo umetoka?
Ya kipindi kile nilikuwa nimetoka, nilikuwa nafanya kazi huko, lakini hazikuwa zinasikilika kama sasa hivi gizi zinavyosikilika. Nikimaanisha kwamba kipindi kile hata hapa nilikuwa na zarawadi zile show kabisa, wanakuja kunipa aliko, nenda kula, mimi navikataa. Lakini nimeona kwa upande mwingine ni kitu cha muhimu sana kuperform. Wakikuita kwenye sherehe nenda perform, ni kwamba unajitangaza wewe mwenyewe jina lako. Sio kwamba unatangaziwa na mwingine mtu, na wakati wewe mwenyewe inabidi kwanza uanze wewe mwenyewe, alafu wengine wanakufuata nyuma. Kama hivyo. Na ndio maana tumeamua tuende kwanza mdogo mdogo vikitu kama hicho. Yeah.
Sawa ndugu yangu, kipi labda ambacho pengine unaweza ukatuambia kuhusiana na movie ya leo? Movie inaitwaje? Umekuja location kushuti kama na akina nani hapa? Maendeleo mengine?
Sawa. Mimi hapa tupo kwenye movie inaitwa Boroki. Hiyo movie ya Boroki. Pia tuna washiriki wengi sana, kukosi washiriki 54 ambao watakuwepo kwenye hiyo movie na ambao wameshacheza tayari, yani engo zao zote zishaenea. Kwa hiyo tuna wasanii wengi, nikisema nianze kuwataja ya uba ile epengele kidogo. Kwa hiyo kidogo naweza nikasema watarajie tu kitu kizuri hiki kinakuja, na nina imani kitakutolwa sana kwenye TikTok. Yaani tu utakuwa unaangalia tu Boroki tu kwenye TikTok, kila mtu atakata kipande, kwa sababu kwenye hii movie tunaitendea haki, kila mtu kwenye sekta yake ametenda haki baba. Yaani sehemu yoyote utakayoona unakuwa unatingiza kichwa hivi inwa movie hivi. Tunataka twende na mfumo mwingine tofauti na ule tuliuacha nyuma.
Movie inamilikiwa na msanii kama gani hivi? Mmiliki wa movie yenyewe.
Ni Mariamu Edison. Mariamu Edison ndoa anakuwa ni starring wa kike mmoja hivi.
Sawa bana, mimi niwashukuru sana kwa muda wenu, lakini pia niseme kwa watu ambao wangetamani labda kukutana na movie yenyewe wanaweza kaipata kama kwenye channel gani hivi? Watu ambao wangependa kukutana na movie yenyewe wanaweza kaipata kwenye channel gani?
Hiyo sinapanda kwenye channel, mtakuja muone channel yenyewe, nitakuja niitangaze baadaye. Ninachotenda niwe kiangana nacho uruba mango ocho bwana nacho koroga ine.